Urusi wanapelekwa kwa jeshi, wanauawa huko. So far zaidi ya watoto 200,000 wameuawa huko Urusi. Anadanganyana ni watoto 1,000 na ni uongo. Yeye ameuza kila kitu, sasa ameanza kuuza watoto huko Russia. Anauza mpaka passport, ameuza Kenya Pipeline, ameuza Safaricom. Huyu Kasongo atauza mpaka wa Kenya. Lazima tumfukuze aende wapi? Lazima tumfukuze aende wapi? Lakini shida kubwa tuko nayo hapa Nakuru ni wasaliti wa watu ya Nakuru, wasaliti wa jamii yetu, si ndio? Wakianzishwa na hii mtoto ya Kihika, huyu gavana Susan Kihika, aende asiende? Aende asiende? Hawa ndio wamesaliti sisi, wanatuumiza, wanasaliti sisi kwa Kasongo. Na ndio tufaulu, lazima hao wasaliti wa jamii waende. Wangapi wanasema Susan Kihika aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani? Harambee! Harambee! Hapa Bahati kuna msaliti mwingine anajiita ati mrembo. Mrembo ya saa ngapi? Ni msaliti si msaliti? Ni msaliti si msaliti? Hapa Bahati huyu mheshimiwa wa Kasongo ameweka mother in law yake kuwa chairman wa CDF. Contract zote hapa Bahati yeye na ndugu yake ndio wanafanya. Wafanyabiashara wote wa Bahati, hakuna mtu yeyote anafanya biashara. Biashara yote ya CDF inafanywa na huyu mheshimiwa na ndugu yake. Malori anafanya, maram anamwaga, shule anajenga. Sasa tena amezoea kutumia vijana polisi hapa. Vijana wakitaka kufanya mpira, huyu mheshimiwa anatuma polisi. Kwa hivyo mimi nataka tusaidiane, tukituma Kasongo nyumbani, huyu mrembo MP wa Bahati atangulie kwenda nyumbani. Huyu mrembo aende asiende? One term. Wangapi wanasema mjumbe wa Bahati ni one term, one term, one term? Na mimi nasema andũ aitũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũici, mũcera na mũragani, mũcera na gĩthĩnji, tũrenda tũkĩingata Kasongo tũrage nyoka na matumbĩ, tũrage nyoka na kĩ? Kasongo akĩinũka, Susan Kihika ainũke na Irene Njoki ainũke, othe mathiĩ matweherere. Nĩguo andũ a Bahati ndĩrenda mũnyonie nĩ aigana mũiguithanĩirie nĩ tũgũthura mũjumbe mwerũ wa Bahati. Heshima hoye. Nĩ aigana tũiguithanĩtie gavana mwerũ wa Nakuru? Nĩ aigana marauga Kasongo no nginya ainũke? Harambee. Nataka viongozi waongee hapa very briefly kwa sababu tuko na safari mrefu mpaka Nyahururu. Nĩguo andũ aitũ nĩ twagĩa karĩko. Kasongo nĩ wa kũinũka ma nyonia ina guoko. Karĩko ga kerĩ, gavana Susan Kihika nĩ wa kũinũka, nyonia ina guoko. Wa gatatũ, seneta ũgwĩtwo Tabitha Keroche ainũke, nyonia ina guoko. Na wa bata mũno, mũjumbe ũgwĩtwo Mũrembo Irene Njoki ainũke, nyonia ina guoko. Harambee! Wacha tumkaribishe kazi wetu Mheshimiwa Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Ay, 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 ay. Asanteni. Hebu weka mabango chini hapa kwa Kalonzo live, si ni kweli? Hata mama ananipipa busu ya hewa. Hebu weka mabango ndio waone Kalonzo sawasawa. Watu wa Bahati hoye! Muriega ndoito, muriega ndoito, no mwiyumiririe.
Onakathira kara. Kumbe najua Kikuyu. Mimi nitawafunza Kikamba. Mwasiando maito. Wangapi wanaelewa Kikamba? Mwasiando maito. No mwiumelie. No mwiumelelie. Onakathira kara. Basi tumefika leo asubuhi tukiandamana na viongozi wenzangu hapa na tunamwenzi ndugu Riggy G. Huyu ameonyesha wazi Kenya na Afrika na dunia nzima kwamba Riggy G haogopi chochote na anajali maslahi ya watu yake. Mutasimama na huyo kiongozi? Mutasimama na huyo kiongozi? Ati chama yake inaitwaje? Chama inaitwaje? Inaitwaje? Sasa ikiwa ni kusikiliza ground, atauliza hapa Bahati. Kwa niaba ya Riggy G, mimi mtu ya Wiper, nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Mko tayari kukomboa nchi yenu kama vile kina Dedan Kimathi walikomboa? Sasa wakati wa ukombozi ni sasa. Lakini hebu hapa vuvuzela nyamazeni, tuelewane vizuri. Vuvuzela nyamazeni, tumewasikia, tumewasikia, lakini kuna mambo muhimu. Jambo la kwanza, nchi iko mahali pabaya. Nchi imetekwa nyara na wahuni, na hao wahuni wako na mabaraka zao, wale ambao wanasimamia kuharibu nchi nzima, kuanzia magavana mpaka huko juu. Kwa hivyo sisi tumejitokeza. Nyinyi kumbukeni, ilikuwa makamu wa rais wa Kibaki. Wangapi wanakumbuka hiyo? Lakini ilikuwa makamu wa Kibaki baada ya furugu kutokea Kenya hii, na waanzilishi wa hiyo furugu wamerudi tena kutishatisha. Basi hapa mimi na Riggy G nataka mupige picha vile Kalonzo alikuwa na Kibaki. Nikasema sitakubali jamii makasinzi wetu wauawe ati alafu tuje tushikane huko mbele. Tutashikana mapema mapema mapema, ndio tuhakikisha kuna mtu atafanya maajabu kama hayo. Wangapi wanatuunga mkono? Serikali, nataka nikamilishe, niwaonyeshe viongozi leo ni mapema. Nakubaliana, wangapi wanakubaliana na mapendekezo ya Riggy G yote kutoka Bahati mpaka Nakuru? Ikiwa nyinyi, kwa sababu ni mapema, tunataka tuone Bahati kama mnaongea vile tumeona Kisii na kwingineko. Nyinyi ni watu wa kusema huyu mtu aende term moja. Wangapi wanasema one term, one term, one term, one term? Tunawahakikishieni hii haitaibiwa. Hii kura Ruto hawezi kuiba. Hii kura ni nyingi zaidi. Tutamshinda round 1 na zaidi ya milioni 4, ndiye ajue Kenya sio yeye peke yake na waone wake. Kwa hivyo mimi nawashukuru, niko na viongozi wa chama cha Wiper Patriotic Front. Mnataka kuwaona? Haya, nitaanza na huyu ako hapo. Huyo ndiye majority leader kwa bunge, anaitwa Robert Mbui. Huyu bwana ndiye alisimamia kikosi kwa bunge ambacho kilisema wewe Ruto, kama unataka kuimpeach Gachagua iwe ni wewe kwanza. Na wao wakakataa, wakasema Gachagua will not be impeached. Robert Mbui, mjumbe wa Kathiani. Alafu tuko na senator wa Kitui, Senator Chipukizi, kijana Chipukizi Enoch Wambua alikataa, sema huwezi kuimpeach Gachagua kwa Senate. Akawa kwa Senate akakataa, akafunika jamii ya mlima nguo, wakati wengine wenu hapa Mibaraka, kama mjumbe wenu hapa alikuwa wa kwanza kusema Gachagua aende nyumbani. Ni wakati wake sasa kwenda nyumbani, ama msemaji? Aende asiende? Alafu tuko na Mheshimiwa Susan Kiamba, Mama hodari sana, hebu simama tuonekane hapo. Kutoka huyo ndiye mjumbe wa hapo Water Town, mjumbe kutoka Makueni. Yeye ndiye aliachiliwa na Senator Maanzo. Huyo mama jana pale Nakuru alisema, Ruto, hatuwezi kuwa tunazalia watoto alafu mnawaua. Haiwezekani. Huyo mama hatari sana. Alafu tuko na Mheshimiwa Nzambia, mjumbe wa kutoka Mwingi, ako huko juu, asante sana. Tuko na Mheshimiwa Joshua Kimilu kutoka Kilome, huyu kijana kutoka Kilome. Alafu tuko na Mheshimiwa Victor Munyaka, rafiki sana Riggy G kutoka Machakos. Alafu tuko na wakili Ndegwa Njiru, huyu ni wakili anajulikana, sio? Hey, haogopi. Wakili Ndegwa Njiru. Njiru anasema ukimgusa Gachagua umegusa roho ya mlima. Kijana hodari sana wakili. Alafu kuna vijana wale wengine wote hawa team Kalonzo hapa, team WPF, sema WPF. Hiyo maana yake ni Wiper Patriotic Front. Zote sisi na mapatriot. Nawashukuru sana ndugu wa Bahati, narudisha usukani kwa ndugu Riggy G.
Asante. Please boss, naomba hapa tusalimiane, mkutano iko mbele ile kubwa. Tunataka tumkaribishe our cousin. Sema our cousin. Mheshimiwa Governor George Natembeya.
Haya. Bahati harambee. Eh? Hapa ni one term. Mimi nimetoka Western. Unajua Western? Na huko tumefunga. Bahati mnasemaje? Mnasemaje? Wacha nione kwa mikono watu wa one term, one term, one term, one term, one term. Ujumbe wangu kwenu Bahati ni mmoja. Yenye mlijua nilikuwa RC hapa, si ndio? Si nilikuwa PC hapa. Ujumbe ni mmoja. Hawa jamaa wanatudanganya ya kwamba hatuwezi kuondoa president mwenye ako kwa kiti. Wanasema hata tukifanya namna gani wataiba kura. Sisi tumefunga mlima, si ndio? Tumefunga Eastern, si ndio? Tumefunga Western, ndio? Hata hii Rift Valley tumefunga. Kura ya Ruto iko wapi? Iko njia mahali ya kupitia kweli? Wakati wa kukomboa Kenya umefika, tushikane pamoja. Sisi kama viongozi hatutagawanyika. Tuko pamoja watu wetu, na nyinyi msimame ngangari. Wakileta pesa mkule pesa, lakini kura mahali mnajua ya kuweka, si ndio? Wangapi wanasema tawe Ruto UDA? Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, very briefly.
Bahati harambee! Kuna watu wa one term hapa. Harambee! Heshima harambee! Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Mnaona huyu Manrigiji? Mnajua leo ni birthday yake. Sasa nataka tumwambie cousin yetu Riggy G, happy happy. Hebu mikono wanasema happy birthday Riggy G. Leo tuwasherehekea kuzaliwa kwa kiongozi shupavu, kiongozi wa DCP na ni kiongozi wa taifa hili. Amekuwa the second deputy president na hakutakuwa tena kwa historia ya Kenya another second deputy president. Ni yeye tu. So leo tunapanda mlima na yeye, lakini tumesema leo tuje tuwasalimu watu wa Bahati, tusalimu watu wa heshima. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo nataka niambie watu wa Nakuru na watu wa Kenya, siasa mbaya, heshima mbaya. Watu wa heshima, Kenya imepoteza heshima sababu ya uongozi mbaya wa Kasongo. Passport ya Kenya sasa haina heshima duniani sababu imeuziwa wale wanamgambo waasi kutoka Sudan wanaitwa Janjaweed RSF. Vitambulisho vyetu sasa wamefungua mipaka ya Somalia, zinauziwa watu wasio wa Kenya. Watoto wetu wa Kenya sasa wanauzwa kule Urusi, wanaenda kuuawa wakipigana vita vya Russia na Ukraine ambavyo sio vita vyetu, na wanauzwa na serikali ya Kasongo. Ili Kenya istahili heshima tena, watu wa heshima, Ruto must, Ruto must. Ili turekebishe mambo ya afya, Ruto must. Ili turekebishe elimu yetu, Ruto must. Mtatembea pamoja na huyu Riggy G na huyu Kalonzo na Wamalwa. Wangapi wanasema one term, one term? Asante, Mungu awabariki.
So, tuko na our brother, very briefly, the Honorable Justin Muturi, our brother.
Bahati oye! Oye! Bahati hapa mnasema namna gani? Kasongo! Kasongo what up? Lakini lazima tupeane sababu ya Kasongo kwenda nyumbani, si ndio? Kwa sababu anasema ati sisi hatuna akili, ati tunasema tu one term na tunasema aende nyumbani. Iko sababu. Kwanza mnajua yale mauaji ambayo Kasongo amekuwa nayo katika nchi hii tangu ashike hatamu za uongozi. Lakini kutahadharisha, I want to warn Kenya and the international community at large. Mwaka wa 1998, the American embassy was bombed. We lost 212 Kenyans and close to 4,000 lives were maimed. The people who did that were carrying Kenyan passports and Kenyan identity cards. What Ruto is doing today is endangering the lives of not just Kenyans, but the entire international community. And we must call out William Ruto. You cannot endanger the lives of Kenyans and endanger the lives of the rest of the international community. So I'm calling on the international community, those who are represented in Nairobi, to closely monitor what William Ruto is doing, because by issuing passports and Kenyan ID cards to criminals who have been indicted, genocide, wale wanaua Christians kule Sudan, Ruto anataka kuhatarisha maisha yetu sisi hapa Kenya, na ndio sababu anasema ati yeye atashinda uchaguzi, kwa sababu anafikiri hao wakora kutoka Sudan ndio watakuja kumsaidia. Mimi nataka kutahadharisha yeye mwenyewe Ruto, wewe tutakupeleka nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Harambee!
Asante.
Harambee! God bless you.
Thank you. Niko hapa with our brother, kiongozi wetu, Captain Senator Mithika Linturi kutoka pale Meru.
Watu wa heshima, harambee! Hapa ni Bahati, kaunti ya Nakuru. Mnasema nini hapa? Ate mnasema nini? Nimefika hapa kuleta salamu na ujumbe wa ndugu zenu.
Yoyote yale. Lakini sisi hatuwezi kuzoea usaliti. Hatuwezi kuzoea usaliti. Na kwa vile umesaliti jamii, na vile umetusaliti sisi sote, umesaliti wa Kenya, umewadanganya utaweka pesa mifukoni, ate SHA itafanya kazi na ifanyi. Sisi tunasema kwa kauli moja, ifikapo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, wewe lazima tukuweke PO Box kwenda Sugoi. Tuko pamoja, tuko pamoja. Harambee! Kasongo aende Sugoi asiende? Ahamie Sugoi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Nataka sasa niwajulishe wabunge. Hawataongea, nitapatia tu mmoja kutoka nje na mmoja kutoka ndani kwa niaba yao. Wengine wataenda kuzungumza mbele. Tuko na mheshimiwa, ngoja kidogo. Tuko na mheshimiwa kutoka Embakasi Central, Mheshimiwa Major Donk, makofi. Tuko na mheshimiwa kutoka Embakasi North, James Gakuya, makofi. Tuko na Senator Murang'a, Senator Joe Nyutu, makofi. Tuko mjumbe wa Mukurweini, John Kaguchia, makofi. Tuko mjumbe wa Kigumo, Mheshimiwa Munyoro, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wateto Geoffrey Wandeto, makofi. Tuko na kutoka Embu Manyatta, Mheshimiwa Mukunji, makofi. Tuko na Kanini Kega kutoka Yala, makofi. Tuko na Mheshimiwa Mwafrika kutoka Roysambu, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wanjiku Muhia, makofi. Tuko na Onesmus Ngogoyo kutoka Kajiado, makofi. Tuko na Millicent Omanga kutoka Nairobi, makofi. Tuko na Mheshimiwa Nzambia kutoka Kilome, makofi. Mheshimiwa Mwago kutoka Starehe, makofi. Mheshimiwa Kimilu kutoka Ukambani. Mheshimiwa Susan Kiamba kutoka Makueni na Mheshimiwa Mbui kutoka Kathiani. Tumpatie Senator Wambua aseme jambo kwa niaba ya wajumbe kutoka Wiper. Senator Keo Wambua ako wapi? Ako wapi Senator? Haya, kabla hajakuja, amekuja? Haya, kwa niaba ya wale hapa nyumbani nipatie Senator John Methu.
Heshima oye! Heshima oye! Heshima harambee! Heshima harambee! Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela. Hapana, weka vuvuzela. Nataka nisikie sauti ya wananchi. Heshima harambee! Heshima, weka kidole moja juu. Heshima harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Heshima, mko tayari? Mko tayari? Mimi maswali yangu ni mbili. Hapa Heshima, chama yetu ni gani? Hata sijasikia sawa sawa. Hapa Heshima, chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Hapa Heshima, kiongozi yetu ni nani? Mgani? Nionyesheni ni mgani? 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 Jana tukiwa town ya Nakuru tulikubaliana huyu kiongozi wetu ambaye alikuwa naibu wa rais alitusaidia sana akiwa naibu wa rais. Tukiwa Nakuru tukakubaliana. Sasa wachana na naibu wa rais, wachana na hiyo ni ndogo, wachana na hiyo ni ndogo. Wacha sasa Mheshimiwa Rigathi Gachagua apiganie kiti ya upresident ya Kenya hii. Heshima, mnakubaliana namna hiyo? Wacha nione watu wanakubaliana namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka hapa Nakuru, na unajua Nakuru ikisema imesema, kutoka hapa Nakuru, enda sikizana na wenzako, enda ongea na Kalonzo Musyoka, enda ongea na Fred Matiang'i, enda zungumza na wote, mkubaliane, mtupatie mtu mmoja, tusukume Kasongo nyumbani, aende asiende? Aende asiende? Asanteni sana watu wa Heshima, thank you very much.
Haya, tuko na Seneta Wambua, seneta wa Kitui, aongee kwa niaba ya wajumbe wa Wiper Patriotic Front.
Ai, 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 ai. Heshima, eh! Heshima! Hii ni heshima kweli? Hawa ni watu wa Nakuru hawa. Jipigieni makofi kwanza watu wetu. Sasa mimi nataka niseme maneno mawili tu alafu tusonge na mbele. Jambo la kwanza, mimi nataka niwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi. Nataka niwashukuru pia kwa sababu naona nyinyi mko green sawa sawa. Nyinyi ni watu wa Riggy G. Nyinyi ni watu wa Riggy G. Nyinyi ni watu wa Riggy G. Watu wa kusikiliza ground. Munasikiliza ground. Nyinyi bado mnasemaje? Mnasemaje? Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Sasa mimi nimetoka mahali kunaitwa Kitui huko Kambani. Na Wakamba wamesema nikuje nisalimie ma cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi kuzo. Hi kuzo. Mumeona Kalonzo Musyoka? Mumefurahi. Mumeona Riggy G na mumefurahi. Sasa mimi wana Riggy G nikubalie niseme jambo la muhimu sana nikiwa hapa Nakuru. Kuna kitu moja sisi watu wa alternative government hatutaki. Sisi hatutaki confusion, hatutaki nini? Hatutaki nini? Hatutaki nini? Hii eneo tunajua sisi hapa ni ngome ya DCP. Sawa sawa. Hatutaki confusion hapa, sawa sawa. Kiongozi wenu ni nani? Ni Riggy G. Kiongozi ni Riggy G. Basi nataka tusikie watu wa Bahati wakisema watu wote ambao watachaguliwa hapa Bahati wakuwa wamevalia kofia ya green. Hapo ni sawa sawa? Hapo ni sawa sawa? Kama huvalii kofia ya green, tafadhali songa na ukae mbali na sisi. Sawa sawa? Nikirudi nyumbani nisalimie macousins. Niwasalimie. Alafu niulize kiongozi wetu Kalonzo Musyoka siku moja wakaribishe kule Tseikuru. Mtakuja? Mtakuja? Asanteni sana, God bless you.
Asante. Sasa nataka kuonesha wale wanataka viti. Nataka tukue na nidhamu. Nikikuita uende pale useme jina yako na kiti unataka. Tumekubaliana? Kiti ya governor tuko Geoffrey Gitau Mwangi.
Harambee! Watu wa heshima, mimi Geoffrey Mwangi nataka munisaidie tupeleke Susan nyumbani. Muko tayari? Muko tayari?
Asante.
Unajua amebora kwa yetu hapa. Tushikane pamoja.
Thank you. Geoffrey Ibrahim Karanja, maseneta mkuwe tayari.
Heshima heshima. Mimi naitwa Ibrahim Karanja, ninawania kiti ya gavana hapa Nakuru County. Sisi tunataka gavana wa kuzalia majuu ama gavana ambaye ako na akili. Gavana wa akili. Mimi ndio gavana Gen Z, gavana ambaye ako na akili.
Thank you.
Asanteni.
Haya, Senate Peter Mbai.
Harambee! Mimi ndiye Mbae wa Nakuru. Ninaomba kiti ya Senate kwa tikiti ya DCP. Nimeambia mkubwa mambo yenu yote, mambo ya hii Menengai Slopes, na akatutumia wakili tukutane kotini siku zile tatu mwisho ya mwezi. Moja ya mawakili ni Ndegwa Njiru, atakuwa kotini siku hiyo.
Asante. Thank you. Haya, Karanja wa Maria, Karanja wa Mariamu.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Karanja wa Boy wa Mariamu, mtoto ya Singomana. Na mimi ninasema tunaua nyoka na mayai yake, ikiwa kanisani na ikiwa kwa siasa. Kiti ni ya Senate.
Asante. Lawrence Karanja.
Harambee! Harambee!
Wakili Lawrence Karanja ndio ataenda kutetea Nakuru kama senator 2027. Heshima Kasongo aende asiende? Aende asiende?
Asante.
Asanteni.
Sami Muraya, women rep wakuwe tayari.
Harambee! DCP! Mimi ndio economist Sami Muraya, nasimama kiti ya Senator Nakuru na chama ya DCP. Harambee!